Ujambo mpenzi mtazamaji wa SI News, habari zilizotufikia hii leo ni kwamba Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amekanusha kuwa nchi yake ilifanya shambulio lililodaiwa kuwa ni la ndege isiyokuwa na rubani dhidi ya Kremlin, ambalo Urusi inasema lilikuwa ni jaribio dhidi ya maisha ya Vladimir Putin. Hatumshambulii Putin wala Moscow. Tunapigania kwenye eneo letu, tunalinda vijiji vyetu na miji yetu, alisema Bwana Zelensky akizungumza katika ziara yake nchini Finland. Ofisi ya Rais wa Urusi ilisema kuwa vikosi vya ulinzi vya nchi hiyo vilizidungua droni mbili usiku. Ilitishia kulipiza kisasi wakati na mahali itakapoona ni muhimu kufanya hivyo. Picha za video ambazo hazijathibitishwa zinazozunguka kwenye mitandao ya kijamii zinaonyesha moshi ukipaa juu ya Kremlin, eneo kubwa la makao makuu ya serikali lililopo katikati ya mji wa Moscow mapema Jumatano. Video ya pili inaonyesha mlipuko mdogo juu ya jengo la Seneti huku wanaume wawili wakionekana kupanda kwa shida juu kabisa ya jengo hilo la bunge. Ofisi ya rais wa Urusi ilisema Ukraine ilikuwa imejaribu kushambulia makazi ya Bwana Putin yaliyopo ndani ya Kremlin na kueleza shambulio hiyo kama kitendo cha ugaidi kilichopangwa na jaribio la kumuua rais. Maafisa wanasema kuwa droni mbili zilizolenga ofisi hizo za serikali zimezuiliwa kwa kutumia rada za umeme na kuongeza kuwa Putin hakuwemo Kremlin wakati wa shambulio hilo.